Tumsomeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwafundisha watoto malezi ya dini, malezi ya dini. Amshika mtoto, ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhuk, ewe mtoto, kwa sababu hawa watoto ni jil ambayo kwamba inaokuja, ni viongozi ambao kwamba wanakuja. Sasa watakuwa vipi bora viongozi bora ikiwa hawajui la ilaha illa Allah Muhammad rasul? Atakuwa vipi kiongozi bora? Kiongozi bora ni yule ambaye kwamba amejengwa kinini? Kiimani. Amwambia mtoto kuwa na Allah, Allah atakuhifadhi, atakuwa na wewe. Kuwa na Allah wakati una haja na Allah, Allah atakusaidia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuona mtoto yuala kwa mkono wa kushoto, amwambia la, kul biyaminik wa kul mimma yalik, kula kwa mkono wako. Umar bin Abi Salama kama sikosei, kula kwa mkono wako wa kulia. Ni malezi ya kufundisha ya adabu ya manhaj, ya kujua adabu za dini na kula kile ambacho kwamba kilichokuwa mbele yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia mtoto, ni sahaba, ni watoto wote hawa, wanipenda ndio nakuponda. Amwambia basi aini ala nafsik bikathrati sujud, jisaidie uswali sana kama wanipenda mimi, sio kula sana, sio kwenda kuinua viuma sana, sio kwamba kuangalia mipira sana. Wataka kuwa na mimi, aini ala nafsika bikathrati sujud. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwafundisha watoto.